Hello mtazamaji wa TBC1, karibu katika wasaa mwingine wa vipindi hivi vya Sabasaba, na leo nimetembelea banda la PPRA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma, na moja kwa moja hawa wana ofa mbalimbali na wana habari njema kwako wewe na kwa makundi maalum. Lakini kwa taarifa zaidi tuungane naye mkurugenzi mkuu Bwana Dennis Simba, tuone leo ana lipi la kutuambia. Karibu mkurugenzi.
Sisi PPRA tunasema kwamba wahenga walituongoza kwamba inatakiwa wakati mwingine uwe na ndoto kubwa ambazo mpaka zinakuogopesha. Na katika hilo naweza kusema kupitia uongozi mahiri wa jemedari rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chake ndio ambapo sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 ilipitishwa. Na PPRA tunasema zile ni ndoto kubwa ambazo mpaka zinaogopesha, kwa sababu sheria hii ya ununuzi wa umma imezielekeza taasisi nunuzi kutenga asilimia 30 ya bajeti zao za ununuzi wa umma kwa makundi maalum, yaani kuwafikia vijana, wanawake, wazee bila kuwasahau na watu wenye mahitaji maalum. Watu wengi ukiwaambia asilimia 30 za Mama Samia wanaweza kuwa na maswali mengi. Ni nini? Inamaanisha nini? Tunapozungumzia asilimia 30 za ununuzi wa umma au asilimia 30 za Mama Samia ni takriban trilioni 5. Serikali hii pendwa imeamua kutenga bajeti yake ya serikali kuweza kuyafikia haya makundi ambayo kwa njia moja au nyingine wanaweza kuona kwamba wako pembeni. Lakini tunasema kwamba atoki mtu hapa. Makundi haya yote tunayaleta pamoja, tuhakikishe kwamba kupitia ununuzi wa umma kila mtu anapata fursa na nafasi ya kutengeneza kundi ambalo kwa taratibu zetu za hapa na sheria ilivyosema ni kuanzia watu 5 mpaka 20. Kila mtu ana nafasi ya kutengeneza kundi, lakini kufata sheria ya ununuzi wa umma mwaka 2023 na kupitia tenda za serikali ni kurasimisha hawa watu rasmi waweze kufanya kazi na serikali. Kwa hiyo sisi PPRA katika kuendeleza ajenda hiyo tumeona ni bora tuje hapa Sabasaba. Tumefungua banda letu na vizuri, tumeanza toka tarehe 28 tuko hapa na tutaendelea mpaka ambapo tutafunga tarehe 13. Karibuni kwenye banda letu mpate taarifa za kina na za kutosha. Sisi katika tangazo letu tunasema usijiweke katika masuala ya kusema bwana haya hayawezekani, hakuna vipengele. Mambo haya yamerahisishwa. Ni kikundi ambacho kwa taratibu za zilizowekwa utakuja utapata taarifa hapa. Kuna maeneo mbalimbali ya kusajili kikundi chako ikiwepo kwenye halmashauri zetu. Sasa hivi tunashirikiana na wenzetu wa VETA na maeneo mbalimbali. Shiriki pale, ujisajili kikundi chako, uje ufanye kazi na serikali. Watu wengi wanaweza wakasema tena serikali ni kwa watu wakubwa tu. Jamani, niwaambieni, tunapozungumzia ununuzi wa umma unaanzia ununuzi mdogo mpaka ununuzi mkubwa. Sisi wa makundi maalumu tunafikia wapi? Tunaingia wapi? Ndugu zangu, hebu tutizame ofisi zote za umma. Ofisi za umma zinanunua, tunasema shajara. Kuna kununua karatasi, kuna kununua wino. Ofisi za umma watu wanapata viburudisho. Kuna sukari inauzwa pale, kuna majani ya chai yanauzwa pale, kuna shughuli nyingi hata za usafi katika maeneo mbalimbali. Na sisi PPRA kupitia ununuzi, bajeti ya ununuzi wa umma, tumekuwa tukizielekeza taasisi nunuzi kuhakikisha kwamba zinavunja hizi kazi ndogo ndogo ili kuweza kuyafikia hata makundi madogo ya chini. Shughuli nyingi zinafanyika, kuna kuosha magari, kuna kuleta sijui una mkutano.
Mdogo kuna chakula. Kwa hiyo jamani, tusiseme kwamba shughuli za umma hazipo na kwamba hizi zimetengwa kwa makampuni makubwa. Mathalan, kuna halmashauri zina barabara ambazo siku hizi tunaona utaratibu barabara zinafagiwa. Ukitenga barabara 3 kati ya 10 ambazo zinafagiwa, ukasema wale wanaoshughulikia swala la kusafisha barabara tunawaweka kwenye kikundi tunawawezesha, basi sio barabara zote 10, barabara 7 zibaki kuwa kwa makampuni makubwa. Hizi barabara 3 tuziwezeshe kwa haya makundi maalum kwa kuyajengea uwezo, na wataweza kufanya hiyo kazi. Serikali hii imetenga asilimia 30, ambapo asilimia 30 ya asilimia 60 mpaka 70 ya ununuzi wa umma ni takriban trilioni 5. Na wahamasisha vijana, na tunakuja kwenu kwa sababu tumeanza hii kampeni. Wakati tunaanza kampeni hii mwaka jana hatukuwa hivi, lakini leo tunaona kuna mwitikio mkubwa, na sisi kama mamlaka tuko tayari kusimamia tuhakikishe kwamba mnafaidika kwa huu upendo ambao serikali yenu imeleta kwenu.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona huduma hapa zinaendelea na banda hili la PPRA linapatikana nje tu ya Wizara ya Fedha. Basi uwe hapa, uje hapa uwanjani, uje moja kwa moja kwenye banda lao usikie ofa zaidi, na haswa katika makundi yale maalumu asilimia 30 ambazo zimetolewa, upate elimu asilimia hii 30 wananufaikaje. Basi sina la ziada, nikutakia wakati mzuri kwa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ninaitwa Ana Mtua.